Kwa jina naitwa producer Nick Wizzo, napatikana Mbagala, napatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram, TikTok, YouTube, Facebook kwa jina la Nick Wizzo, ni producer, ni DJ official. Leo niko hapa napiga beat la Bongo Flava. Lakini pia kwenye simu napatikana 06 59 53 08 12. Leo niko na beat la Bongo Flava. Sasa nikasema ni kama Naija beat ukilisikiza vizuri.
Nick Wizzo, Nick Wizzo.
Sasa ile beat nataka nilidefine mwanzo mpaka mwisho, nilianza wapi, nilikuja wapi mpaka nitakapomaliza. Naombeni ushauri kwenye comment, naombeni mlike, naombeni msubscribe ili msipitwe na yote. Twende tuanze hapo. Biti langu nilianza na kodi kama hii. Nilianza na kodi kama hii. Ni kimbili tu nimepiga yani. Kapiga kodi hizo hapo. Lakini pia nikatengeneza kodi nikalisample kama hivi, yani nikalitengeneza loop ambayo mimi naitaka. Ili sound kama hivi. Lakini pia nikapiga na vitu kama hivi, nikapiga kama hizi rhythm zangu za kimoja moja hizi katika kodi yangu hizi. Yaani kwenye vinanda leo sikupiga vitu vingi sana. Baada ya hapo skeleton yangu sasa, skeleton yangu nikaanza kuipiga kama hivi. Nilianza na hiki. Sikia yani kama tumba fulani hivi linataka liende kama kule singeli. Lakini pia nikapiga na rhythm hii Kigoma, ili tumba lenyewe kabisa hili. Lakini pia nikapiga na kitu kama hiki. Nikapiga na kitu kama hiki. Nachoshukuru biti langu la leo liko na ubunifu sana sana sana. Yaani nimejaribu kupiga kwenye ubunifu mkubwa. Nikapiga snare yangu kama hivi. Yaani kiufupi kama tutasikiza skeleton, leo niko na kifua kidogo, mnisamee. Mungu anifanyie wepesi nipone. Skeleton zangu zili sound kama hivi. Lakini pia nikitoa skeleton nikija katika hivi vinanda vyangu naweza nikasema ni katika vimelodi vangu pia vili sound hivi. Umeona? Lakini pia nilipiga tarumbeta, ni trumpet. Nilipiga kama hivi. Nilipiga afu nikalikili bass, yani nikaua bass likawa midi, midi tu kama midi. Lakini pia nilipiga ubunifu wa kitu kama hiki, string. Nilipiga string zili sound kama hivi. Sikilize. Nilitafuta string fulani kama za Kijapani hivi, kama za Kichina hivi, ila ndo kama hivyo zili sound kali. Lakini pia tukitoa string kama kawaida, mimi mzee wa chanti, nilipiga chanti. Chanti ni sample fulani zile zikawa zina sound nini. Chanti yangu nilipiga kama hivi bwana. Hiyo hapo ilikuwa kama chanti, lakini pia nilipiga bezi. Ili beat nilimekamilika kabisa, yani nimelijaza mpaka na bezi. Bezi yangu ili sound kama hivi pia. Nilipiga bezi fulani la kibabe, yani la kiutu uzima, kwa sababu hii beat imetulia, na maana nimepiga bezi fulani la kulilizi la kibabe limetulia. Ni kama hivi ili sound bezi, lakini pia Mungu anifanyie wepesi nipone.
Nilipiga pia na gitaa ili sound hivi. Lakini pia nilipiga sound effect kama hii. Hii sauti nilitia mwenyewe. Sound hii nilitia mwenyewe nikairopu. Umeona, lakini pia nikapiga tena gitaa kama hivi. Nilipiga tena gitaa lili sound kama hivi. Sasa tukisema tuisikilize lote, tulisikilize lote biti lilivyo sound kuanzia mwanzo hadi mwisho, na nitakuwa nakuonesha wapi kililia nini, wapi kililia nini. Biti langu lilisound hivi.
Nick Wizzo, Nick Wizzo.
Ona, sasa hii ndio sehemu ambayo naweza kusema nimeanza kupandana base. Nitakuwekea kimoja kimoja usikie kilivyo sound. Hapa kime sound hiki. Kime sound hii. Hello my karoti. Hello. Hello my banana. Trump langu hapo lili sound hivyo. Hapo ndo ili sound yangu effect. Hii sauti nimetia mwenyewe. Lakini pia ili sound na base yangu kama hivi. Dun, dun. Endelea. Hello my karoti. Hello. Hello my banana. Hello. Biti hapa hii iko huru, haina mtu. Kama kuna mteja atatokea ni cheki namba yangu ya simu 0659530812. Lakini pia kama utanihitaji kwenye social media, nipo Instagram ni Nick wizzoDJ, TikTok ni Nick wizzoDJ, Facebook ni Nick wizzoDJ, WhatsApp namba yangu ya simu 0659530812. Lakini pia YouTube natumia Nick wizzoDJ. Naombeni msubscribe, naombeni mnipe ushauri, mnicomment, mnielezee. Umeona bwana, nawashukuru kwa kuwa mwanzo mpaka mwisho. Asanteni.